Shalom, shalom watu wa Mungu. Mungu ametupa neema ya kukutana tena kwenye mafundisho haya, kwenye madhabahu haya ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo tunataka tuangalie, unapoota ndoto hizi 12, jua Mungu amekuchagua mwenyewe ila haujajua. Inawezekana hujajua kama Mungu amekuita kuwa mtumishi. Inawezekana hujajua Mungu amekuita kuanza kumtumikia. Watu wengi Mungu anazungumza na sisi kwa sababu gani? Mungu alipotuokoa kupitia Bwana wetu Yesu Kristo kwenye kitabu cha Marko sura ya 16 mstari wa 15 mpaka 17, anawaambia kwamba ishara hizi zitaambatana na yule aaminie, na kwa jina langu atatoa pepo, kwa jina langu ataweka mikono ya juu ya wagonjwa watapata afya, kwa jina langu watanena kwa lugha mpya, na kwa jina langu hata wakila kitu cha kufisha hakitowadhuru. Lakini ukisoma Yeremia 1:5, maandiko matakatifu yanasema wazi wazi kwamba kabla ya kukuumba na alikujua, kabla ya kukuomba na alikutakasa, nikakufanya nabii wa kimataifa. Lakini Luka 5:10 na Yeremia 33:3, maandiko yanasema niite nami nitakuitikia na nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Kwa hiyo leo nataka nikwambie, unapoanza kuona ndoto hizi 12, jua Mungu amekuchagua toka tumboni ili uanze kumtumikia. Sasa wengi tumeitwa, wengi tumechaguliwa, lakini hatujui tuanzie wapi, tufanye nini na tuanze na nini. Lakini Mungu ametupa neema madhabahu haya, ina maana tunaweza tukuongoze katika hatua zote mpaka uje umtumikie Mungu, lakini pia tunakuongoza namna ya kuweza kusimika ile huduma na kuweza kutambua kile ambacho Mungu ameweka ndani yako na kuanza kufanya kazi ya Mungu. Sasa lazima tujue kwamba ukiona ndoto hizi 12, jua Mungu amekuchagua mwenyewe ila hujajua. Cha kwanza, unapokea Biblia. Ulishawahi kuona ndotoni unapokea Biblia? Biblia ni neno la Mungu. Biblia ni kitabu kitakatifu cha Mungu kilichoandikwa na Mungu kwa mkono wa mwanadamu chini ya mwangaza wa Roho Mtakatifu. Sasa unapoona umepokea Biblia, ina maana umekabidhiwa Injili ya Yesu Kristo ili ukaieneze, lakini pia ukazidi kumjua Mungu na kumtangaza zaidi. Lakini ndoto ya pili, unapoota unahubiri Injili. Kuhubiri Injili, Injili ni neno la Kristo mataifani kote, au Injili ni neno la Kristo linalookoa likiwa katika kusambaa duniani kote. Sasa unapoona unahubiri Injili, ina maana you are evangelist, una mamlaka kiroho na kimwili kuweza kuhubiri Injili na kusambaza duniani kote. Tatu, unapoota malaika. Malaika ndo walinzi, malaika ndo waponyaji, malaika ndo wanafungua njia, malaika ndo wanaharibu kazi za giza. Lakini pia jeshi la malaika ina maana linatumwa kwa kazi maalum. Kuna malaika Mikaeli, Gabriel, Rafael na jeshi la malaika wengi. Sasa unachotakiwa kujua, malaika anakusaidia nini? Malaika ina maana anakuongoza katika huduma, anafanya deliverance, lakini pia kuweza kukuhakikisha giza lisikushinde, lakini pia kukushindia. Sasa japo malaika hatuwaombi, lakini tunamwomba Yesu, tunaomba Roho Mtakatifu, na anatutumia au anatuagizia malaika ili watusaidie. Nne, ni unapoona una mafuta ya upako au ya baraka, au wewe mwenyewe sasa unapakwa mafuta ya baraka na mtumishi unayemwamini. Ukiona hivyo, jua Mungu amekupa neema na baraka ya kuweza kufanya mapenzi yake na kueneza injili yake. Maana maandiko yanasema, nitawapaka mafuta mabichi watumishi wangu na wao watageuka miali ya moto. Lakini tano, wewe ni mhubiri au mshauri. Ukiona ndotoni wewe ni mhubiri au ni mshauri, basi jua Mungu amekuita ili ukahudumu au ukawe mshauri kwa watu wa Mungu. Lakini sita, ni ndoto unashangaa unaombea wengine. Ukishawahi kuona unaombea watu, ina maana hiyo ni karama ya uponyaji. Lakini ndoto umevalishwa crown, kofia ya kifalme. Ukiangalia kwenye kitabu cha Daniel, tunaona Daniel alipoweza kutafsiri ndoto, tunamuona Nebukadreza akimtukuza, tunaona Belshaza akimtukuza, akimpa mkufu wa dhahabu, lakini pia ukiachana mkufu akampa Lakini na vazi la kifalme, vazi la zambarau. Kwa hiyo lazima tujue crown ni mfalme, ni ishara ya mfalme. Sasa lazima uangalie, je, crown hiyo nilipewa na nani? Kwa sababu hata watu wa giza wanaweza kukusimika. Sasa lazima uangalie walikuwa ni watu wa giza au walikuwa ni watu wa nuru, walikuwa ni watu waliokufa au watu walio hai, alikuwa ni malaika, alikuwa ni Yesu mwenyewe, au alikuwa ni mtumishi mkubwa wa Mungu unayemjua, au alikuwa ni watu wa dunia wamevalia nguo nyeusi, nguo nyekundu, au wanaonekana watu wa shetani. Sasa itategemea kama umevalishwa na watu wa Mungu, jua hiyo ni crown ya kifalme katika ufalme wa Mungu. Lakini kama umevalishwa na wachawi au watu wa giza, ina maana hiyo ni crown ya kumtumikia shetani kuzimu. 8 ni ndoto unaona ufunuo, unashangaa watakatifu na unasafishwa kiroho. Ukiona unaona ufunuo, labda kuna picha fulani umeiona, labda kuna maono fulani umeyaona, labda Mungu amekuonesha au amekufunulia kitu juu ya kitu fulani, kama ufunuo wa Yohana jinsi ulivyokuwa, jinsi Yohana alivyokuwa sehemu kwenye kisiwa, Mungu akampeleka katika roho. Yaani ikiwa na maana gani? Ina maana alikuwa kisiwani, labda alikuwa amelala, kwa Mungu akampeleka rohoni. Kwa na wewe ukianza kuona rohoni anakupeleka, Yesu anakuonesha vitu tofauti tofauti, ina maana ni huduma tofauti tofauti ndani yako. Lakini unapoota ndoto ya 9, ndoto unaona msalaba. Msalaba ni ishara ya ukombozi, ishara ya damu ya Yesu, ishara ya kuyashinda mauti. Lakini 10 ni ndoto unasikia sauti. Ukiota unasikia sauti, sasa cha msingi ni kufuatilia ilikuwa ni sauti ya nani na ilikuwa inataka nini na ina maelekezo gani. Kwa sababu si kila sauti au si kila picha na ishara kwamba ni za Mungu, au si kila picha na ishara ni za shetani. Sasa unatakiwa Mungu akupe neema ya kuweza kutambua moja kwa moja na kutokimbilia sana sana kuhukumu mtu. Hakikisha unajiridhisha. Kama ndani ya familia, muulize mwenzako. Kama ni kwenye jamii au ni ndugu, basi tuliza akili, usifanye maamuzi ya pupa. Ina maana unapoota unasikiliza sauti, ina maana uwe tayari kusikia na kujua moja kwa moja kwamba ni sauti ya nani. Lakini 11 ni ndoto ya ngazi. Je, ulishawahi kuona unapanda ngazi ndefu sana na unaenda juu kabisa? Hiyo ni ishara kwamba Mungu atakuinua na Mungu amekupa neema isiyo ya kawaida. Mungu atakukutanisha na watu wakuu na Mungu atabadili historia ya maisha yako. Unachotakiwa kuanza sasa hivi ni kuamini kwamba wewe si mtu wa kawaida. Unachotakiwa kuanza kuamini kwamba ulizaliwa kumiliki na kutawala. Unachotakiwa kuanza kuamini kwamba wewe si mtu wa kawaida kabisa. Mungu anaweza kukusaidia na kukuinua. Kwa hiyo unapoanza kuona ngazi, ina maana jua Mungu mwenyewe ameshaanza kufungua maisha yako na ili akubariki. Lakini 12 ni ndoto unavua samaki. Ukisoma Luka 5:10 unaona jinsi walivyovua samaki wakazidiwa. Lakini pia Petro akaambiwa sasa hamtokuwa tena wavuvi wa samaki, bali utakuwa ni mvuvi wa watu. Kwa hiyo unapoona hiyo ndoto, jua ni utumishi ndani yako na ni huduma ambayo Mungu anaiweka ndani yako na atakufanikisha. Unachotakiwa anza kuziamini kila ndoto ambazo Mungu amezungumza na wewe na anza kuzifanyia kazi. Mimi naamini Mungu atakubariki, Mungu atakufanikisha, Mungu atakustawisha na Mungu atakufanya mtu mkuu. Mungu azidi kukupa neema isiyo ya kawaida na uwezo usio wa kawaida na utukufu usio wa kawaida na kibali kisicho cha kawaida na hekima isiyo ya kawaida. Katika jina la Yesu, Mungu nakushukuru kwa mafundisho haya. In Jesus name. Amen. Shalom.